Tayari wazi. Mzeituni unatunza mtu alipigwa masisi, vidonda vinapasuka, mwili unaoza. Kamata mafuta mzeituni, mzee, shekhe, ule mtu simwache, biiznillah atapona. Kamata mwagie mafuta mule mvile vidonda vile vinapasuka vile, mwagie mafuta mzeituni. Ndugu yangu, asubuhi jua mkwenda itatoka maji mengi, anapokota maji ile uchafu asubuhi hivyo hivyo hivyo, na huko nasugua vidonda na mafuta mzeituni. Baba au mzee wangu, mafuta mzeituni inapeleka mwili utipuke, mwili utipuke zaidi, mwili uwe na mboleo. Na ile siku atakushukuru, anasema kwa naona kama wewe ndio ulinifanyia masisi. Atalala usingizi na atakuombea dua. Kwa wale ambao wenye kuvimba miguu ni kufanya massage. Unachemsha maji kidogo tu, unachukua na mti unaitwa mti wa katondotondo, mbalika, anaitwa kastori, anaitwa nyonyo, mti mmoja, majina ya kweli watu wanaita katondotondo, wengine wanaita mbalika, wengine wanaita kastori, wale Waingereza na Wahindi wanaita kastori, na nyonyo watu wa Tanzania hapa sisi tunaita katondotondo, Manyema pale. Mnajua ule mti?
Ndio.
Mti wa mjareti
Mnaujua?
wanauita katondo kalume.
Ah, ndio vile.
Mm.
Nionyeshe mti kama utakuwa ni ule. Inawezekana unasema katondo kalume labda. Nionyeshe ule mti.
Ah, si tunaona jina ile.
Sawa sawa.
Ah.
Sasa nitaonyesha ule mti unakaka na mbegu.
Ndio.
Unapasuka vipi? Mti wenyewe uko majani kama papai. Si unaona?
Oye.
Na tumbego tukapasuka ndege na kulaga. Sasa tumbego kama vile kutoka kwa mihogo. Si unaona hivi?
Njo katondo kalume.
Hiyo miti mama yangu na dada zangu, baba zangu na ndugu zangu, mwenye kuona kiwanza kipya bado hajajenga mle ndani au kiwanja chako wakati wa mvua, panda, weka baada ya mstari meta 1 hivyo hivyo, weka zungusha pango lako, hakufike mchana, hakuingia nyoka mbaya, hakuingia ndege mbaya, hakutalia chochote kama vile vitu vya sumu. Panda pale. Jambo la faida ya kwanza. Faida ya pili, inakupa mali, inakupa mali. Baada ya miezi 2 anapanda, baada ya miezi 2 anamea mbegu. Ukapata ndoo mbili ya mbegu, umpigie kibaraka wa umma, kuja utengeneze mafuta hapa. Tutawatafuta wamama kama wale, hawapiti tena siku zao, watatengeneza mafuta ya mzuri. Kachupa kadogo hivi kama mafuta ya ile mti huyo kananunuliwa 5,000. Sasa ukapata wewe uko na bidoo yako, utakuwa tajiri wa aina gani? Kastori. Mti huyo, acha niwaambie kile mti tunyamaze, sitaongea tena kingine. Si mnaujua ni mti wenyewe, mnafahamu vizuri.
Ndio ule.
Sawa.
Ule ule.
Tunabeba sasa mti huyo, andika mti wa pili, andika mti wa pili, mbalika, andika. Niwewe kwanza tuna mti mmoja leo ninyamazie pale, kwa kuwa vitu viko vingi hivi, niko naongea vingine, niko nakunja, nisije nikapoteza tena namna ya mwe kusikia leo. Mimi mbebe kwanza miti tu hizi mbili, moja tunaongea zetu na pili tunaongea huyo mti. Tukomee kwanza. Andika mti wa mbalika unatunza magonjwa 71. 71.
Bariere mtu gani?
Sawa eh?
Mhm.
Sawa sawa. Mzee simu yako inaja.
Hapana. Twende.
Naam. Hapo tuko ndani ya shule, nalazimisha kila mtu akamate chake. Kuhusu habari ya ule mti. Kila mtu akamate chake. Ndio na kila mtu akamate cha kwake. Kyako wewe na kia huyo na kia huyo. Mkichanga pamoja, usikia mimi nisikie, mkafanya mnatosha kitabu. Kitu kikubwa sana, au mtaweza kutosha kitabu sababu kichwa cha kila mtu akamate chake. Nabeba mizizi ya mti huu. Andika mizizi. Mizizi ya mti wa mbalika. Andika.
Katondo tondo. Ndio mbalika ule.
Sawa sawa. Mti mmoja tu ndio naongea. Utasikia majina tano kwa mti mmoja, ujue kila lugha wanaita jina lake.
Mm.
Ha? Mnyonyo. Unasikia hapa?
Wanaita ule mti mnyonya na Watanzania wanaita nyonyo. Sawa, mizizi, twende moja kwa moja mama yangu, unaandika mizizi ya mti inatibu nini? Mizizi ya mti wa mbalika inatunza miguu iliyowaka moto, inatunza miguu ya kuvimba, inatunza miguu ilivunjika. Anavunjika miguu, tunakwenda pale mkamata siku moja kimoja, unaona nisenda haraka haraka. Miguu ya kwanza inatunza miguu gani?
Miguu kuwaka moto. Kuwaka moto, kuvimba, Pili kuvimba, na kuvunjika tatu.
Waka moto. Shekhe mzee, unatutokea mzee? Ndio mzee wangu,
Na tatu kuvunjika.
kuvimba na kuvunjika. Tunabeba habari ya kwanza kuhusu habari ya miguu kuwaka moto. Habari ya kwanza, chukua mizizi ya mti huo, chukua mizizi ya mti. Mungu naandika mwandike, chukueni mizizi ya mti huyo. Baada ya kuichimba, wewe usipeleke moja kwa moja jikoni. Uiache kwanza nyumbani, fasi ya baridi, atoke pumzi yake ya kwanza, kesho ndio uitoe sasa. Shekhe, kusugua misugulio ambayo inaharibu dawa ni msugulio kama vile wanataka kula. Lakini msugulio kama vile wanataka kutumikisha ni kutosha vumbi lake tu, yaani kutosha ule udongo wake tu, kuliko ni kuchukua tena na ngozi yake. Kama si mnaharibu dawa. Naeleweka?
Ndio.
Sawa sawa. Utachukua mizizi hiyo, unasafisha. Safisha mzuri tu. Baada ya kusafisha, chemsha dakika 5, 7, 10 inatosha. Hapana kuweka dakika 20 mpaka tena unaacha wazi. Finika dawa zako vizuri, chemsha kwa dakika 5 tu, iwe na ile baki ile hali kama vile kuigeuza. Si mnaona hata mapishi kuna gaga mtu anakaanga sombe kisha anafanya hivi kusudi. Sasa wewe kama vile hata ukafanya, unaona kuna hata sijui hata maharage au nakuta mama anapiga kisha anafanya papo.